Haijalishi mke wako amekataa kwa namna gani, hakuna sababu ya kutengeneza vikao 30. Yako mambo mengine ya kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumemshirikisha Bwana, jihusishe na mambo mengine. Wewe wakati ukifika utamwona kama ni mke wako au ni mume wako anakuja, sikia sweetheart, nimetambua nilikosea, nimetambua nimekukosea, nimetelekeza familia, lakini leo narudi, tuanze upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na anaporudi hamtakiwi kuanza moja tena, mnatakiwa pale mlipoishia mnaunganisha, mnasonga mbele katika jina la Yesu. Ndio maana Bwana anawaambia maneno haya, oweni, zaeni watoto, jengeni nyumba hata kama mko utumwani. Haleluya! Kwa sababu mna mtindo wa kusila hata kupika, mna mtindo wa kusila hata kupika. Mimi umenuzi atakula huko kwa halala yake, utalala njaa mwenyewe. Amelala huko hajalala, tenga sufuria la ugali, pika ugali wa udanga, weka msumo wako, anza kula katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unanielewa. Anaambia haijalishi hali ikoje, haijalishi mazingira yakoje, you don't have to be crying. Unalia kila siku, umelia jana, umelia juzi, umelia mwaka jana, umeshirikisha watu, umeshirikishwa na maombi, sasa unakuwa kama mwehu, hata nywele hujali, kuoga kwenyewe imekuwa shida. Sikia, utaendelea kuachika. Habari njema ni hii, amekuacha, umemshirikisha bado umenyamaza. Hebu tulia mbele za Bwana, anza kumshirikisha Bwana, anza kusonga mbele na Bwana. Yako maisha mengine baada ya matatizo katika jina la Yesu. Kuna miujiza mingine baada ya mapito katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Naambia Bwana, we have to do something. We need to be productive. Sio kama unakuta mtu watu wamegombana tu vikao. Nilishakwambia mke wangu, mimi sina vikao. Kama tumeshindana sisi tuulizane, hoja ilikuwa nini? Kijiko kilikuwa kimekaa sebuleni, wapi? Kwenye kochi. Hicho ukasema nikitoe ndio tukashindana. Kwa hiyo issue ni kutoa kijiko kwenye kochi kuweka kabatini. Sio mnaanza kusumbua watu mkorogane nyinyi alafu mwanze kukalisha vikao mpaka saa 8. Hello? Hello? Kuta watu wazima, unajua niliporudi hapo sana nikakuta majitu hapo sebuleni, nikamwambia anatoa akakataa, sitaki kusema amechoka. Ndio ugomvi wetu ulianzia hapo. Kusanya weka kabati. Maisha mengine ni mbele. Sema mbele kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Sema mbele kama unanielewa. Na haya mambo yamekuchelewesha kufanya maendeleo mengine. Unasema kuna kufungua duka, sifungui duka, sifungui duka. Matokeo yake unafilisika kijinga. Sifungui duka. Nataka kazini siendi, mimi siendi. Sikiliza, watu wanatafuta kazi. Wewe nenda kazini, piga mzigo, jioni rudi, jisongesheni tena. Baada ya miaka kadhaa mambo yatatiki, duka lipo, biashara zinaendelea katika jina la Yesu. Sema amen. Anasema kweli tunapita katika matatizo, tunapita katika shida, lakini kuwepo kwenye hizo shida kusitufanye tukakaa wazembe, kusitufanye tukakaa wazembe. Au nyinyi mnaonaje? Bwana anawaambia, waambie wajenge nyumba, msifanikiwe na wapi. Nimeambiwa nitaolewa kesho, nitaolewa kesho. Usikae pale wewe, jipodoe, nenda kanisani na gonga steki zako katika jina la Yesu. Haleluya. Kama mchumba atakuja, atakukuta mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Akikuona wa nini wako wanaosema tutampata lini katika jina la Yesu. Na hapo ndipo mambo yatakaa sawa. Weka uwanja mtoto wa kike mpaka kisogoni. Wakikuuliza nini, waambie huu unaitwa sina mume, huu unaitwa ndio wenyewe katika jina la Yesu. Wanakuambia si uliachika, unaambia ni kweli niliachika, lakini kuachika kwako kunifanya nichakae katika jina la Yesu. Weka wigi lining'inie mpaka mgongoni. Akikuona atakupigia, atakwambia mama fulani nilikosea katika jina la Yesu. Anja tuanze upya tena, sema amen kama unanielewa. Kama kuna mtu anadharaulika, heshima yake itarudi tena katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Yako maisha ndani ya matatizo. Kuna sababu ya kulalia. Mama, Mungu akubariki sana. Uishi maisha marefu. Watu kama watu tunahitaji kanisani. Sema amen. Haleluya. Unapauka tu, mambo yanajaa kichwani, kisa na matatizo. Hapa unaona hivi vichwa vyote.
Na matatizo hiyo. Sio nahubiri hapa na waza mkutano usiku silali. Lakini najua kwamba kuna maisha hata ndani ya hii. Amen. Amen. Kuna maisha. Vyombo vyenu vilikuwa vibovu hapa, mliacha kupiga. Mnapiga vikikata vikiunga, vyombo vinaendelea mpaka pale Bwana atakapofanya vingine tena katika jina la Yesu. Sema amen. Sema mwambia, tambueni jambo hili, msije mkaendelea kuwa maskini. Unajua nilimpenda sana, nimeshindwa hata kula. Hey! Utapata asas. Wakati analetewa ukikuta utumbo ulishajikunja, una utumbo wa plastiki, shida nini? Ukajipindua, umekaa mwaka mmoja, miaka miwili nashughulikia, nitaenda kabisa mahakamani. Ndio imeshafika na mahakamani, kuna ndoa. Mwache Bwana, mwache Bwana. Mambo mengine ni ya nani? Mambo mengine ni ya Bwana. Mwambie Bwana, ni kweli tunapita na familia yangu, but this is too much. Mimi nimeshindwa na kuachia wewe yako maisha mengine. Wacha nipasubiri watoto wangu wasome, wazazi wangu waendelee, na wakikuona endelea kumsifu Bwana. Mwambie Bwana unaweza. Wakisema mbona matatizo, mwambie kwamba haya nimemwachia Bwana katika jina la Yesu. Akiajibu ajibu, asipoajibu potelea mbali, but I have to do something. Hallelujah. Utafika mbali sana. Jambo la pili anamwambia pale, jambo la pili, anaenda haraka haraka leo.